Hivyo unafahamu ya kwamba aliyetoa wazo lakini pia kusimamia mchongo mzima wa Global Tour ni Sallam SK, na ndio maana nakwambia kwamba Harmonize ameendelea kutema jeuri ya kwamba huu ni mwaka ambao atafanya makubwa ki-international zaidi, kwa sababu tayari ameshajihakikishia yuko na mtu makini ambaye tayari ana experience ya kutosha. Kwa hiyo tutegemee kuona kolabo nyingi sana mwaka huu, kwa sababu tayari Sallam SK ameshaonyesha kukunjua moyo wake kuwa karibu na Harmonize. Sasa huu ni wakati pia ambao Harmonize inabidi atulize akili na afanikishe yale malengo ambayo alikuwa anatamani kuyafikia kimataifa zaidi. Ukiangalia kwenye Global Tour ambayo ameamua kujilipua mpaka kufanya pia tour yake iende nje ya bara la Afrika, ukiangalia pia ameweka uthubutu na nia kwamba inawezekana, licha ya kwamba ana ngoma moja ambayo tayari ndio ilienda viral na ilikuwa ni Single Again. Of course naamini ya kwamba Harmonize kwa jitihada, uwezo anao, lakini pia ni kuepukana tu pia na kupoteza hizi network situations ambazo zimekuwa zikiendelea kumshusha brand yake. So nafikiri kwa sasa hivi ni Harmonize kuendelea pia kufanya kolabo za kutosha na hakikisha kwamba anafanya kolabo nyingi za nje ya Tanzania na nje ya bara la Afrika. Naamini ya kwamba hii ni kodi pekee ambayo Sallam SK anaweza akamwekea na akamfanya Harmonize awe ni mshindani mkubwa wa Diamond Platnumz. Kama leo hii tunavyoona kwa Rayvanny na Diamond wana ushindani mkubwa sana kimataifa, lakini kwa mtu kama Harmonize na Alikiba, hawa ni wasanii tu wa Afrika Mashariki. Kwa hiyo huu ni wakati pia wa Harmonize kutuliza akili, kumtumia vyema Sallam SK, na tayari tumeshaanza kuona kwenye Global Tour Sallam SK ndo aliyetoa wazo na anasimamia mchongo mzima na yuko behind kwenye kila hatua ya Harmonize kuanzia studio, lakini pia na soko la kimataifa na kwenye swala zima la kibiashara Sallam SK yuko sambamba na Harmonize. So cha msingi tuendelee tu ku keep in touch, lakini usisahau kusubscribe, ku like na ku comment. Ilikuwa ni short code.